Katibu wa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini, ndugu Haruna S. Ntandu, leo amefika katika shule ya sekondari Itaja akiwa ameambatana na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Singida Vijijini Alexander Mbogo, huku akiwa amebeba ujumbe kutoka kwa mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Ramadhani Ighondo na kupokelewa na mkuu wa shule hiyo Mwalimu Matilda Ali Lema.
Alafu nyie mna bahati, kila siku tuna wageni. Mbona form 4 wa mwaka huu mlivyokuwa mna wageni eh?
Ndiyo.
Ehe, wakasema wanataka waongee na wanafunzi. Nimkaribishe mwenyekiti wa wazazi wilaya ili amkaribishe mgeni.
Yeah.
Karibu sana.
Vijana mjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Marahaba. Elimu inakwenda vizuri eh?
Ndiyo.
Hebu naomba tujipongeze kwa makofi. Niwashukuru sana baada ya kuona mnapendeza hivi mkitafuta sana elimu kwa mazingira yoyote yale. Haijalishi ni Jumapili. Hivi mnaishi hapa siku hizi?
Ndiyo.
Hongereni sana, naomba mjipongeze tena kwa makofi. Na leo tukapita hapa kwa ajili ya elimu. Na tumpongeze sana mbunge wetu, tunamfahamu anaitwa nani? Ramadhani Abedi.
Ighondo.
Asanteni sana. Kwa hiyo kuna msaidizi wake. Yeye akiwa kwenye majukumu yake bungeni, kuna msaidizi wake ambaye ni katibu wake. Ukienda ofisini kwa mbunge utakutana na katibu ambaye yuko hapa, nitamkaribisha na yeye aseme. Sawa jamani?
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna salamu nzuri na kuna habari njema ataisema, tuizingatie sana. Mimi hapa si mnanifahamu?
Ndiyo.
Wananifahamu sana kwa sababu nimehudhuria matukio mengi sana hapa. Na nisiache kujitambulisha kwa wengine ambao pengine ni wageni. Mimi naitwa Alexander William, mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi wilaya ya Singida Vijijini. Nafanya kazi ofisi moja na mheshimiwa katibu wangu hapa na mbunge wenu. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, kwa niaba ya mbunge, mgeni rasmi ambaye ni katibu wake, karibu hapa uzungumze na vijana wa form 4 ambao wanaisaka sana elimu na wamezingatia sana hata maandishi ya kule kwa kanisani, anasema tumshike sana elimu, tusimwache aende zake, maana ndio uzima wetu.
Zake.
Baada ya kulijua hilo, na ndio maana unaona wako attention kwa ajili ya maelekezo waliopewa na mkubwa wetu. Lakini pia kabla sijamleta huko nyuma, tulikuwa na mkuu wa shule alitusaidia sana, alitufaa sana, na leo tuna madam mwingine ambayo sio mgeni, ni mwenyeji wa kazi. Kwa hiyo ni mzuri, huko alikotoka amefanya mambo makubwa sana, lakini hapa tuna imani na tumwombea afanye makubwa zaidi, au sio jamani?
Ndiyo.
Tunamfahamu ni jembe na anapiga kazi sana.
Sambamba na hayo, katibu wa mbunge huyo amewasilisha salamu kutoka kwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini ndugu Ramadhani Ighondo kwamba kwa wanafunzi wa kidato cha 4, kwa wale ambao watapata division 1 watalipiwa ada na mbunge kwa ajili ya kujiunga na kidato cha 5.
Kwa baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Katibu wa Mbunge, karibu sana uzungumze na vijana, uwape neno la salamu. Hapa.
Hamjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Marahaba, habari ya masomo?
Nzuri.
Mnajitahidi kufanya vizuri?
Ndiyo.
Okay, Mheshimiwa Mwenyekiti wa wazazi, mkuu wa shule, nafurahi sana kuongea na vijana hawa jioni hii wa shule ya sekondari ya Itaja. Labda tu nianze kwa kujitambulisha kwanza afu tuendelee, sio?
Ndiyo.
Naitwa Haruna Tandu, ni msaidizi wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini. Si mnamfahamu mbunge wenu eh?
Ndiyo.
Anaitwa nani?
Ramadhani Abedi Ighondo.
Ramadhani Abedi Ighondo. Sasa Mheshimiwa mbunge ameniagiza niwafikishie salamu zake kwamba anawapenda sana wanafunzi wa shule ya sekondari ya Itaja. Lakini sio kuwapenda tu, Mheshimiwa mbunge anawatakia kila laheri katika masomo yenu. Na ndiyo maana Mheshimiwa mbunge ameleta madawati 50 katika shule hii ya sekondari ya Itaja. Baada ya kuona kwamba hapa mna changamoto ya madawati, basi Mheshimiwa mbunge ameelekeza fedha kutoka kwenye mfuko wa jimbo Ili ziweze kusaidia kupatikana madawati 50 katika shule hii ya sekondari ya Itaja. Lakini madam tumeyaconvert imeenda 52, eh? Yatakuja madawati 52. Kwa hiyo mpongezeni sana mheshimiwa mbunge na mjipongeze ninyi kwa kuambia wazazi wamchague ndugu Ighondo. Tayari ameshaanza kuona changamoto za elimu katika shule yetu na anaanza kuzitatua. Sawa jamani?
Ndiyo.
Jambo la pili, naomba sana mjitahidi katika masomo yenu, kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha, si ndio eh?
Ndiyo.
Education is the key and the foundation of life. Kama hauna elimu, yani maisha yako yote yanaenda hayaeleweki, kwa sababu elimu tunataka tukishapata elimu na maana tunajifunza namna ya staili mbalimbali za maisha. Sawa jamani? Kwa hiyo tujitahidi tusome kwa bidii tuweze kufaulu, lakini tutimize ndoto zetu na ndoto za wazazi wetu kutuleta shuleni, kwa sababu hapa tumebeba ndoto zetu na ndoto za kina nani? Za wazazi, kwa sababu mzazi anapokuleta shuleni ana ndoto zake na wewe pia una ndoto zako, lakini tuweze kutimiza ndoto za taifa letu. Serikali yetu sasa inatusomesha kwa elimu bure, hatulipi ada, si ndio jamani? Malengo ya kuleta elimu bure ambaye imeasisiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli, Mungu amweke mahali pema, ilikuwa ni kuwasaidia watoto wanaotoka kwenye familia masikini kama sisi, si ndio jamani? Sisi tunajua mazingira tulikotoka, lakini Dr. John Pombe Magufuli, Mungu amrehemu, ametusaidia, hatulipi ada wala michango mbalimbali. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Mtanzania apate elimu. Sasa ili malengo ya serikali yaweze kutimia kwamba kila mtoto apate elimu, sisi tunatakiwa tusome kwa bidii, tuhakikishe kwamba tunafaulu vizuri, wote tunakwenda form 5, si ndio jamani? Wangapi kati yenu wananiahidi kwamba watapata division 1? Kweli? Wangapi watapata division 4? Hakuna. 0. Okay, madam, nadhani operation yako ulioniambia ya kufuta 0 katika shule hii sasa inakwenda kutimia, kwa sababu watoto wao wananithibitishia kwamba hakuna atakayepata division 0, kwa maana kwamba watoto wote wanaenda kufaulu. Sasa niwape habari njema. Mheshimiwa mbunge wenu ameanzisha mpango maalum kwa wanafunzi, atakayepata division 1 atalipiwa ada na mheshimiwa mbunge kwenda form 5. Wangapi watataka kulipiwa ada na mheshimiwa mbunge? Sasa tukasome kwa bidii, tuhakikishe kwamba tunafaulu vizuri ili tusimwangushe mheshimiwa mbunge, yale malengo aliyoweka kuhakikisha kwamba anawalipia ada yaweze yakatimia, kwamba wale wote watakayopata division 1 kwa mtihani huu wa kidato cha 4 unayokuja wapate division 1 na wakalipiwa ada na mheshimiwa mbunge. Sawa jamani?
Pia amewatahadharisha wanafunzi wa kidato cha nne kusoma kwa bidii na kuepuka vishawishi ili kuweza kunufaika na ahadi hiyo kutoka kwa mbunge.
Kwa hiyo jitahidini sana kusoma kwa bidii. Hakikisheni sasa hivi nimeambiwa mna kambi hapa, mnakaa hosteli na wavulana pia wana mahali wanakaa hapa shuleni. Sasa yale malengo ambayo walimu wameyapanga pamoja na wazazi ya kuhakikisha kwamba mnakuwa kwenye maeneo haya ya kujifunzia yakatimie. Msifanye michezo ya hovyo. Sawa jamani? Kila mmoja awe committed kuhakikisha kwamba anasoma vizuri. Some kwa bidii, tujifunze kwa bidii, lakini tuwe na nidhamu ya kutosha. Siri ya kufaulu siku zote, ili uweze kufaulu, lazima uwe na nidhamu ya kutosha. Waheshimu walimu, wafanyakazi wote wa shuleni, wazazi na jamii yote, tuonyeshe nidhamu ya kutosha. Tukifanya hivyo, basi elimu tutaipata vizuri na tutafaulu vizuri. Sawa jamani? Kwa hiyo tujitahidi, kila mmoja ahakikishe kwamba anajitahidi kwa hali na mali, tuhakikishe kwamba tunatoboa. Tunafanya nini? Wasichana, someni kwa bidii. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi ni nani?
Samia Suluhu.
Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mwanamke, si ndio?
Ndiyo.
Haya, mkuu wa shule ni nani? Sasa sisi hatutaki kuwa na vyeo kama hivi. Hatutaki kuihudumia jamii tukiwa wakuu wa shule, tukiwa madaktari, tukiwa wabunge. Tunatakiwa tupate wabunge wa majimbo na wa viti maalum kutoka kwenu, si ndio jamani?
Ndiyo.
Kwa hiyo tusome kwa bidii ili mwisho wa siku hizi post na sisi tukazihudumie. Sawa eh? Kwa hiyo wasichana, jitahidini kusoma kwa bidii. Be aware with hungry dogs. Do you know the hungry dogs? Wasichana, hamwafahamu eh? Hungry dogs are the one who are waiting you there out of the gate of school. Wala wanaitwa hungry dogs, wako pale wametoa macho saa yote kwa ajili ya kuangalia ninyi, sawa eh? Be aware with them. Hakikisheni kwamba Hakuna mtu anayekuja kuharibu ndoto zako. Someni kwa bidii ili kila mmoja aweze kukamilisha ndoto zake. Sawa jamani? Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana. Nyie watakie kila laheri, msome kwa bidii. Nadhani nitakuja next time kwa ajili ya kuja kukabidhi yale madawati ambayo mheshimiwa mbunge ameyaleta kwa ajili ya shule hii. Sawa jamani?